Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Bana, mambo yamekuwa mengi kweli kweli baada ya ile familia ya Diamond Platnumz, nikimaanisha mama Diamond Platnumz, nikimaanisha mama Diamond mwenyewe Bi Sandra, ambapo bwana wote wamecharuka na kuonekana kabisa watu hawa hapa wameweza kumkumbuka Tanasha Donna Oketch, ambapo kila mmoja amekuwa akiongea ya kwake, kila mmoja amekuwa akifunguka ya kwake kutokana na mwanadada huyo Tanasha Donna Oketch, jinsi alivyowagusa maisha ya familia nzima ya Diamond Platnumz. Inaonekana kabisa Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wameweza kugusa sana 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 mioyo na kuweza kupatanisha kabisa mioyo ya familia ya Diamond Platnumz, na ndio maana wote wamekuwa kutokukubali ama kutoweza kukaa kimya na kuto kumwongelea Tanasha Donna Oketch. Na kati ya wanayomwongelea Tanasha Donna Oketch, kila mmoja ameonekana akimwongelea Tanasha Donna Oketch kwa uzuri kabisa, na kila mmoja akionekana kabisa kumpenda Tanasha Donna Oketch kuliko mtu yoyote yule, ama kuliko mwanamke yoyote ambaye alishawahi kupita katika mikono ya Diamond Platnumz. Tanasha Donna Oketch amekuwa na nyota ya kipekee. Hii nyota si ya kunguni ya kuchukiwa na kila mtu, lakini hii ni nyota ya kuku ya kupendwa na kila mganga. E bana, sikwambie mtu, Tanasha Donna Oketch amezidi kubamba, amezidi kupendwa sana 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 katika familia ya Diamond Platnumz. Esma ameshindwa kuvumilia na kuamua kutoa ya moyoni. Unajua Esma amesema kitu gani? E bwana mtazamaji wangu, kabla sijaendelea, kwanza usisahau kitu kimoja tu. Hii ni channel yako bora kabisa inayojulikana kwa DarLiveTrends, kwamba hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update ambazo hujawahi kuzipata sehemu yoyote, lakini pia ninachokusihi tu kwamba subscribe hapo, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Sasa bwana, Esma ameamua kufunguka na kusema kwamba hakuna takataka yoyote, hakuna msichana yoyote bora kuliko Tanasha Donna Oketch ambaye ameshawahi kupita katika mikono ya Diamond Platnumz. Akasema kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye angetakiwa awe mwanamke sahihi kabisa, mke sahihi kabisa wa Diamond Platnumz. Watu wasifichane, watu wasifanye kuongea vitu ambavyo havipo, bali tu ukweli utabaki pale pale. Hata kama mimi nisingesema, lakini mtu mwingine lazima angeona tu, au Diamond Platnumz tu mwenyewe angeona. E bwana, ni maneno mazito sana kutoka kwa Esma Khan, Esma dada yake Diamond Platnumz. Na huyu ni Yuda mkubwa sana ambaye anajulikana bana, huyu ni Yuda na always amekuwa akisandalia mawifi zake kama wote, na watu wakiwa hawamwamini kabisa Esma kwa maneno ambayo anaongeaga, kwa sababu Esma leo anaweza akaongea hivi lakini kesho akaongea vile, lakini this time Esma anaonekana kabisa ku appreciate ule uwepo wa Tanasha Donna Oketch na aki appreciate ule uthamani wa Tanasha Donna Oketch kwamba ni mtu ambaye alitakiwa kabisa na alikuwa anafaa na alikuwa na thamani kubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz, na hivyo kila mmoja kushangazwa na maneno ya Esma kwamba imekuweje sasa mpaka wakamruhusu Tanasha Donna Oketch kuondoka katika mikono ya kaka yao, kama walikuwa wanaamini kabisa Diamond Platnumz pale alikuwa amepata mwanamke, basi wangeweza kuandamana kufanya chochote mpaka Tanasha Donna asiondoke. Hivyo kwa sababu gani? Walikuwa wanajua kabisa Tanasha Donna Oketch ni wife material ambaye alikuwa anafaa kabisa kuolewa na Diamond Platnumz, na wakaruhusu yeye Tanasha Donna Oketch kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz. Hilo ni swali ambalo ndilo ambalo watu wengi wameweza kujiuliza na watu wengi wakaweza kugundua kwamba basi kwa hivyo haiwezekani kabisa kabisa kwa Tanasha Donna Oketch kuweza yeye kama yeye kuweza kuondoka katika familia ile pale, wakati walikuwa wanaona kabisa Tanasha Donna Oketch alikuwa na vigezo. Lakini all in all, hata kama walishindwa kumzuia Tanasha Donna Oketch, respect wanayomuonyesha Tanasha Donna Oketch kwamba yeye ni mwanamke bora na mwanamke anaofaa, hiyo kitu pia ni kitu ambacho ni kizuri kwa Tanasha Donna Oketch na ni kitu ambacho kusema za kweli kinamgea respect, na watu wengi wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni kati ya wanawake ambao wana sifa kubwa ya kupendwa Lakini pia wana ukubwa ule wa akili, kwa sababu tunaona kila mmoja amekuwa mtu ambaye akimsifia Tanasha Donna Oketch. Tumeona hata peji za umbea mwisho wa siku wameanza kumsema Tanasha Donna Oketch, mwisho wa siku wameanza kuongea kuhusu Tanasha Donna Oketch, lakini at the end of the day watu wote wamebidi wakae kimya, kwa sababu no response, hakuna kiki pale kwa Tanasha Donna Oketch. Wewe utajibalagua, utaongea uongeavyo, utajinani ujinaniavyo, lakini at the end of the day yeye kama yeye anabaki kuwa Tanasha Donna Oketch, na wewe unabaki kuwa tu mbea kama mbea kama watu wengine. Na ndio maana kitu hicho hapo watu wengi sasa hivi wanaweka tu attention kwa Zari, kwa sababu Zari ndio mtu ambaye anatoaga kiki, lakini Tanasha Donna Oketch hatoagi kiki hata siku moja. Na mtu huyo hapo amekuwa akipendwa sana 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 na kila mmoja, na kila mtu akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wanajielewa sana, na ndio maana tunaona kabisa hamnaga mambo ya ajabu ambayo yanatokea kwa Tanasha Donna Oketch, na kila mtu akimgea respect yake Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa, na mwanamke anayojielewa ni mama bora kwa mtoto ambaye ni wake yeye, lakini pia kwa mtoto ambaye pia sio wake yeye. Na ndio maana mamama wote wamekuwa wakiheshimika sana na watoto wa kiume wengi, lakini pia wadada wengi wamekuwa wakiheshimu wamama wale ambao wamekuwa wakijielewa. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wamama ambao wamekuwa wakijielewa sana sana sana, japokuwa ana umri mdogo, lakini ameonekana kuwa na akili kubwa sana ambayo watu wengi wamekuwa wakiappreciate ule uwezo wake wa kuweza kuchambua mambo, lakini jinsi vile ambavyo anaweza kuishi na watu. E bwana mtazamaji wangu, asikwambie mtu kabisa, Tanasha Donna Oketch ameendelea kufanya vyema sana. Tanasha Donna Oketch amekuwa akiendelea kupata respect yake kutoka kwa familia ya mama Diamond Platnumz hii na Esma Khan na Diamond Platnumz mwenyewe, nikimaanisha familia ya Diamond Platnumz ambayo nazungumzia Diamond Platnumz mwenyewe, Queen Darleen na watu wengi wengi. Kila mmoja amekuwa akimsifia Tanasha Donna Oketch kwa vile ambavyo yeye anahisi anastahiki kumsifia, na ndio maana watu wengi sasa hivi wameona kabisa macho yao wayaelekeze kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ndio mwanamke ambaye alikuwa anafaa kwa Diamond Platnumz. Haimaanishi maneno yao hayo hapo ndio anaweza kusababisha Tanasha Donna Oketch akarudi katika familia ya Diamond Platnumz, bali mtu pekee ambaye ataamua kurudi katika familia ya Diamond Platnumz ni Tanasha Donna Oketch mwenyewe. Akiamua arudi atarudi, lakini akiamua asirudi basi hawezi kurudi mpaka dunia itakuja na itakuja tena. Yeye kama yeye akiamua hawezi kurudi, lakini tu akiamua hata sasa hivi anaweza kurudi katika mikono ya Diamond Platnumz. E bwana, kitu ambacho siku zote amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho kimekuwa kikiwavutia watu wengi na watu wengi wakimpenda Tanasha Donna Oketch kutokana na tabia yake ile pale, wala hakuna uchawi mwingine zaidi ya huo hapo. E bwana, mtazamaji wangu, nina uhakika kabisa utakuwa na maoni yako mengi sana, so unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.